Unanielewa hapo sasa? Alafu ingine sasa, siri ingine. So amekuwekea 10,000 hapa kwa kila mwezi. Wakiua mbuzi lazima waweke 10,000. Na kwa kila wiki wanaweka kuku. Wanakula kuku na wanaweka kwa mizimu. Tunanipata hapo sasa? Sasa kama uko katika system na hujatolewa katika madhabahu zao, hakuna siku utafuga kuku. Hata kama itazaa, hata kama itataga, itage hivi hivi, hata kama yague faranga kama 20, itaanza tu tupa 2, tupa 3, tupa 1 mpaka inai. Maanake katika system ya wale watu waliondoa baraka zako. Lakini kwa sababu wewe hujui, ama kama unaomba, unaomba tu juu juu. Ha bwana, baba wetu ule mbinguni, jina lako litukuzwe. Ha bwana, umenijua shida zangu. Amina. Basi. Wale wanasema unajua Bwana anajua shida zako, lakini wamekufungia nati. Haleluya. Si, nataka niwafundishe hii siri ya hawa watu. Na ndiposa ukiona kuna mtu anafanya kazi, siku ya kuretire file unapotea. Ilienda wapi? Abo. Siku ya kuretire file inafanya nini? Napotea. Maanake kwa sababu gani? Wakati wa kufanya mchango, saa ingine ulikuwa ulipi mchango, silifanya umeokoka, lakini wanakuwekea 10,000 ya kutoa pesa zako kwa mfuko. Unalipa deni. Siku ile uliambiwa ulipe utoe mbuzi, ukasema umeokoka. Wao hawana shida. Bado uko kwa system, huwezi kufuga mbuzi. Walikuambia mwezi fulani tunachinja ng'ombe mwezi wa 8, tunataka shilingi 200, ukasema umeokoka. Lakini bado hujatolewa kwa system. Halo? Sasa mpaka ukubaliane na neno la Mungu, utolewe katika system, ndiposa wakiomba maombi yao haiwezi kufika kwako. Haleluya. Mnapenda nyama sana, mimi najua. Maanake kuna filo filo. Lakini kuna hasara. Na ndiposa unaonaga mimi hata hawanitakagi kwa hizo vitu. Wanasema yule mtu anatumaliza. Kwa sababu hizo vitu ninajua ni shida tupu. Saa nyingine kama hiyo familia iko na watoto kama 6 ama 7. So wanakutana kwa kila mwezi wa 4 wanakutana, mwezi wa 8 wanakutana, na Disemba wanakutana, lakini Disemba ni ya kila maha uko mzima, hata kina shemegi watakuwa huko. Lakini watakuwa wamejenga madhabahu ya mtu mmoja. Kama kwa mfano, kama wewe kwa mfano, wanajenga na wale wazee wa kwanza wakishakutana wameshasema sasa leo tutaangusha upande gani? Tunarudi pande ile. Huyu jamaa anasema asifiwe asifiwe ndio tamzima. Anafanya kazi wapi? Anafanya kazi basi. Ondoa upande wa pesa, ondoa kabisa. Hata atakuja kutuitisha tikiti ya kurudi hapa nyumbani. Sasa wewe utajua. Haleluya. Wewe utajua. Tutakuja hapo usherekee, usherekee, usherekee. Siku ile unatoka hapo unafika kwa tajiri, hata kama ni kwa tajiri, tajiri mnakosana.